Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo inahusu watoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, yani Tiffah na NILLAN, video ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana baada ya kuitazama video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo, watoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakiwa wamebebwa kwenye bodaboda. Sasa mashabiki wameandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, unaweza kusema wamefilisika, kumbe wala shoga yangu anawafundisha namna ya kuendana na mazingira. Unaweza ukasema wamefilisika, kumbe wala Zari the Boss Lady ambaye ni mama yao mzazi anawafundisha namna ya kuendana na mazingira. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ificheni hiyo video asione baba yake, akaweka emoji za kucheka sana, akaweka emoji za kunyoosha mikono, maana ikija kuzua gumzo niko huku nimetulia, kitakachotokea. Ificheni hiyo video ikija kuonekana na Diamond Platnumz. Mambo yatakuwa ni mengi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama bora anapaswa kuwafundisha watoto kuishi katika kila hali. Mama bora anapaswa kuwafundisha watoto kuishi katika kila hali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wale wadada wanaohitaji matako madogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba safi sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba endezati is a Zari Maza. Lakini huyu hapa my babe. Lakini safi sana kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani watu hawawezi enda ushago kwa amani jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba suni watabebana na jeti mtaani inshallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Moshi mjini siku hizi hakuna wadangaji. Oh, ehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo dogo sijui yuko kwenye hali gani, sidhani kama ataoga leo. Akaweka emoji za kucheka. Kashikwa na watoto wa kitajiri. Huyo dogo sijui yupo kwenye hali gani leo. Nadhani kwenye video hiyo unatazama hapo kuna janki mmoja hivi, nadhani ni rafiki wa familia hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani cha ajabu nini hapo, watu wana enjoy tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kawaida sana, ye mwenyewe ameshapanda bodaboda sana akiwa show. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba cha ajabu hapo nini jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa sisi watoto wanafundishwa maisha magumu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo hapo ni South ya Uganda, mbona kama udongo mwekundu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lazima watoto wajifunze maisha, kuna leo na kesho jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba watoto wakishua waga wanajaribu hapo, wanajisikia raha sana, sio kesi kwao. Watoto wakishua huwa wanajaribu hapo, naambiwa wanajisikia raha kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watoto wa tajiri, akaweka emoji za kucheka, poleni sana. Akaweka emoji tena za kucheka, kawaida mbona na ndio usafiri wetu huku, maana hamna cha ajabu hapo. Akaweka emoji za kucheka, maana kuna maisha baada ya hapo, inabidi wazoee life is change. Kuna maisha baada ya hapo, inapaswa wazoee, maisha yanabadilika jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba afu huyu jamani, mbona mapema tu hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angepita Diamond katika taifa ndio angezua gumzo. Lakini huyu mbona ndiye huu ndo usafiri wetu mkubwa kwa Buganda yetu. Unaambiwa boda boda ni usafiri mkubwa sana huko Uganda. Boda boda tena mishkaki, bora tu angekuwa ni boda boda, wamebebwa mishkaki, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao mengi baada tu ya video hii kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.